Safari ilikuwaje kutoka Sudan mpaka Tanzania?
Ilikuwa nzuri sana na tunamshukuru Mungu tumefika hapa salama.
Maandalizi mpaka sasa yakoje kuikabili Yanga?
Tuko vizuri sana, tunajiandaa kwa bidii ili tuone jinsi ya kupambana na Yanga.
Tunapokuwa tunaizungumzia Yanga kwa sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Binafsi kwa upande wenu pressure ikoje kuwakabili Yanga siku ya tarehe 26?
Yanga ni timu kubwa kwenye Afrika na Hilali sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Jamaa leo ataweza.
Tuko tayari, hatuna pressure yoyote kwa sababu ukishakuwa na pressure sidhani kama utaweza ukacheza mpira. Hiyo pressure ndo hamna, lakini tutapambana ili tuwe sawa.
Kitu gani ambacho labda unaweza ukatuambia coach Ibenge anawasisitizia sana mkiwa kambini?
Hamna, siwezi nikasema natusisitizia, ni kwa sababu tuwe makini na wachezaji, kwa sababu kuna muda utaweza ukazubaa kidogo, ule ule wenyewe akukusisitizia ndo anakufunga. Napaswa sasa kila mchezaji awe ready kwenye game.
Pengine labda kuto kushiriki katika ligi yenu ya ndani nchini Sudan inaweza kuathiri namna moja ama nyingine katika performance yenu katika Klabu Bingwa Afrika.
Hamna, nikisema hivyo sasa, labda mwaka jana tungecheza au kutoona kwenye group stage mwaka jana tulicheza na tulikuwa na champion, lakini leo tupo vizuri na imani mtaona kama tuko vizuri.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu mara kadhaa pia mmekuja kucheza hapa?
Hamna ugumu wowote kwa sababu tunacheza kwenye viwanja nje ya nyumbani. Hivi tuko tunaenda mwaka wa pili sasa, nasikia kama tuko tunazoea, haitupatii ugumu wowote.
Wewe kama mchezaji ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unamtazamia kama tishio na unamwangalia haswa kwa jicho la tatu?
Na nitaweza nikasema Max ana mchezaji mzuri sana, mchezaji anajituma. Naweza sema kama ni huyo
Ni Max tu peke yake.
peke yake.
Young Africans wana mchezaji ambaye anaitwa Chama, ana rekodi nzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ni mmoja wa wachezaji ambao wana magoli mengi. Kwenu nyie hamumchukulii kama mchezaji hatari zaidi kutoka Young Africans? Chama.
Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa. Yanga ina wachezaji wazuri, sitoweza ni Aziz Ki, Pacome Zouzoua, ni wachezaji wazuri sana. Lakini kama mimi mwenyewe naweza ona kama labda ataweza change kwa kila kitu Max, naweza nikapatia pointi nyingi kwenye mchezo huu.
Max,
Kwa hiyo hofu yako kubwa ipo kwa Max.
Kwa wewe ni unazungumza Kiswahili vizuri. Watanzania wanatamani kufahamu kufika kwako Al Hilal Omdurman ilikuwa rahisi na ngumu kwa kiwango gani?
Mimi Mrundi, ni mtu wa Burundi, naongea Kiswahili, lakini tunaona kama sio vizuri sana, napambana.
Unaongea Kiswahili.
Vizuri vizuri, iko vizuri.
Ilikuwa rahisi wewe kufika Al Hilal Omdurman au ilikuwa ni ngumu kwa kiwango gani?
Hamna, kwa sababu tunaona kwenye mpira kuna connection. Sasa kufika huko ni connection, hauwezi ukajibeba kwenye, tunaona kama kutoka Burundi na Sudani ni mbali. Lakini sasa unakutana kuna connection inapaswa kuwepo ili mtu afike huko.
Kwa
Ulishawahi kutamani kucheza ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania labda itafika.
Lakini hujawahi kutamani?
hujawahi kutamani?
Labda itafika, siku itafika itaonekana, kwa sababu ukishakuwa na tamaa, nikisema kama nitaweza kuwa na tamaa, nitaweza kuwa nasema vibaya, kwa sababu kila kitu chote ni mpango wa Mungu.
Ila unatamani.
Leo nitaweza kuwa Al Hilal, kesho nitakuwa hapa, sijajua.
Sawa. Watu wanaizungumziaje ligi ya Tanzania huko ulipo? Labda ushawahi kusikia Wakongo, wani Warundi wenzako?
Ligi ya Tanzania ni ligi kubwa na ni ligi nzuri sana na wanacheza vizuri, kila mtu anaona kama ni ligi nzuri sana, wanapambana. Ndio hivyo.
Asante.
Sawa, shukrani.
Asante.